Mke wangu, hivi nimekwambia tuingie kwenye hoteli ili tupange chumba tuweze kupumzika kidogo, maana safari tumekuwa nayo ndefu sana. Hivi tunakwenda kumwangalia mtoto wetu kwa sababu hatujamuona miaka mingi. Hatuwezi kukata tamaa, acha tupumzike hapa kwenye hii hoteli. Ngoja tukodishe chumba kimoja, halafu kesho tutaendelea na safari. Au unasemaje mke wangu?
Sawa tu mme wangu, mimi wala sina cha kupinga. We mwite tu huyo muhudumu tukodisheko chumba.
Mhudumu, kwani nani anahusika na mambo ya vyumba hapa?
Subiri, anakuja.
Halo, tunataka chumba tupumzike, maana tumekuwa na safari ndefu sana.
Aha, hamna shida. Ngoja niwaonyeshe chumba mtakachopumzika.
Sawa sawa. Haya kaka, za asubuhi.
Salama za tangu jana.
Nzuri tu. Haya, niambie, tunadaiwa bei gani mpaka saa hizi?
Wa mzee, gharama ya chumba hapo unachodaiwa ni shilingi 500,000 bila chenji.
Ha, we kaka, hebu muogope Mungu kwanza. Shilingi 500,000 kwa kulala tu masaa 4 kweli? Hata kama ingekuwa hoteli ya kitalii kiasi gani, 500,000 nyingi kwa kweli, sio kweli.
Aisee we mzee, gharama niliyokuambia ndio hiyo. Lipa 500,000 uende zako, usiniletee habari zako.
Ka ka ka, mimi ndo nishasema silipi hiyo hela, silipi. Kama vipi niitie ni meneja aje hapa, meneja wa hoteli aje. Silipi hiyo hela, sitoi.
Sawa, ngoja nikamuite meneja. Wa meneja, mimi nimekuita hapa. Kuna huyu mzee hapa jana alikodi chumba, amelala usiku mzima. Leo asubuhi nimekuja kumwambia kodi ni shilingi 500,000, anaanza kugoma, anasema hela nyingi.
E bwana, hebu kwanza niambie wewe mwenyewe meneja, kwanza nini niambie. Hivi kwa nini gharama inakuwa kubwa sana ya chumba namna hii? Wakati hii sio kwamba yani hoteli ya kitalii kivile yani, lakini gharama imekuwa 500,000 kweli? Hebu niambie ukweli, ni kweli 500,000 au huyu anataka kunipiga panga tu hapa?
Ya, ni sawa mzee, ni shilingi 500,000 kwa sababu katika hii hoteli kuna maswimming pool ya kisasa, furniture za kisasa kama jinsi unavyoona mwenyewe. Hata chumba mlichokitumia ni cha kisasa pia.
Aka, lakini hatukuyatumia hayo ma swimming pool sisi.
Ha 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 ha. Hata kama hamkuyatumia, gharama ni hiyo hiyo, kwa sababu mngependa mngeyatumia.
Sawa, lakini haiwezi kufikia gharama ya shilingi 500,000.
Sawa, lakini kuna waimbaji humu wa Kongo, Sauzi, Zaire, wote wanapiga bendi humu.
Ala, mi sikatai, lakini hatukuwasikiliza sisi hao waimbaji wako.
Aha, hiyo ni nyinyi wenyewe, lakini mngetaka mngewasikiliza.
Ha, okay, sawa. Mke wangu, waandikie cheki hapa, waandikie hiyo cheki, wape lipa hapo.
Haya, bwana meneja, chukua cheki yako hii hapa, nimekuandikia tayari.
He, we mama, mbona hapo umeandika shilingi 50,000 badala ya kuandika shilingi 500,000?
Ai, unauliza tena? Shilingi 450,000 ni kwa ajili ya kulala na mimi.
He, we bibi, mbona mimi sijalala na wewe? He, nimelala na wewe mimi saa ngapi?
Ha, ndio hivyo hivyo, gharama ndio hiyo hiyo. Maana hata wewe pia ungetaka ungelala na mimi.
Ha,